أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا, hakika wale ambao wameamini, waamilu salihat, na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hawe wao ni viumbe bora walioamini, lakini hawakutosheka tu na imani, bali wakatenda pamoja na kufanya matendo yaliyokuwa bora, matendo yaliyokuwa mazuri. Watu hao Mungu anasema ni khairul bariya, ni viumbe bora kabisa. Katika kikao chetu cha tano au swali letu la tano katika mlolongo wa mada yetu ya kujua ushia na maudhui yetu ya maswali 100 kuhusiana na ushia, maswali 100 haula tashayyu, maswali 100 kuhusiana na ushia. Leo hii Mungu ametupa taufik kufikia swali letu la tano baada ya swali letu la kwanza ambalo liliuliza mata badaa at-tashayyu, ushia umeanza lini? Na tukajaribu kutaja rai tofauti za maulama kwamba ushia umeanza lini, lakini tukasema rai hizi zote sisi hatukubaliani nazo kama mashia. Rai yetu na mtazamo wetu, ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swali la pili lilikuwa ni swali linalouliza kuhusiana na steji, kuhusiana na marahil, kuhusiana na step. Je, ushia umepita katika marhala ngapi muhimu? Almarahilu alasasiya litashayyu, Ushia umepita kwenye stage ngapi, marhala ngapi, umetokea wapi ukafikia wapi? Tukaweza kueleza ya kwamba ushia umepitia marhala mbili muhimu, marhalatu taasil wa tajdhir, marhala ya mwanzo wa ushia na kukitwa ushia na misingi yake, na marhala ya pili tukasema ni marhalatu tajsidi wa tatbiq, afwan, marhala tatu, marhala ya kuutabikisha ushia upo, na marhala ya tatu tulisema ni marhalatu lwuduh wal imtidad, marhala ya ushia sasa upo, unaonekana, una taratibu zake, una kila kitu chake kiko wazi. Swali letu la tatu lilikuwa ni marhala ya kwanza ilianza lini na ni malengo yapi ya marhala haya ya kwanza au steji hii ya kwanza? Tukajibu ya kwamba marhala ya kwanza kabisa ni marhala ya kuasisi ushia na kuanzisha ushia, marhalatu taasili wa tajdhir. Na katika marhala haya kuna malengo mawili yaliweza kutekelezeka. Kwanza, neno ushia lilitamkwa rasmi, lakini vile vile na misingi muhimu ya ushia ilitekelezeka na kufanyika katika marhala haya. Swali la nne ilikuwa ni kusherehesha kwa upana, kulielezea kwa upana hili lengo, malengo haya mawili au lengo hili la kwanza tukalizungumza kwa upana, na katika mambo tuliyoyagusia katika kuzungumzia marhala ya kwanza ya kuanza ushia ni maneno ya mwana wa chuoni Abu Hatim kwenye kitabu chake kinachoitwa Az-Zina, aliposema ya kwamba madhehebu ya kwanza kabisa yaliyojitokeza katika Uislamu ya kwanza ni ushia, na akasema hili neno Shia lilikuwa ni jina wanalojulikana nalo baadhi ya maswahaba, sawa sawa, yani baadhi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Kipindi cha Mtume Muhammad walijulikana maswahaba hao kwa jina la Mashia. Katika maswahaba hao Abu Hatim akawataja ni Abu Dharr Al-Ghifari rahimahullah, Ammar ibn Yasir, Miqdad, Salman al-Farisi. Inna awwala ismin limadhhabin dhahara fi al-islami huwa ash-Shi'a, wa kana hadha laqabu arba'atin min as-sahaba, Abu Dharr wa Ammar wa Miqdad wa Salman al-Farisi. Kwa hivyo zinazoitwa madhehebu, yanayoitwa madhehebu yalikuja baada ya Mtume. Ama ushia ulikuwepo kipindi cha Mtume mwenyewe, na ndiyo maana baadhi ya maswahaba niliyowataja wakaitwa mashia, na ndiyo pale tukasema kwamba ushia si madhehebu, ushia si rai, ushia si fikra. Ushia ni mwendelezo wa Uislamu ule ule wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana ya kwamba kipindi cha Mtume Muhammad alikuwa mtume ndiyo kiongozi wa Uislamu, na kilikuwa kitabu cha Qur'ani ndiyo katiba ya Waislamu. Mufassir, mbainishaji wa katiba ya Waislamu ambayo ni Qur'ani, kipindi cha Mtume Muhammad alikuwa ni mwenyewe Mtume Muhammad. Leo sisi katika maserikali zetu hizi tuna mtu anaitwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu, moja katika kazi zake ni kuitafsiri katiba ya nchi. Mwanasheria mkuu. Watu wanapotofautiana kwenye katiba, katiba ya nchi inasema ni marufuku kumkashifu Mtanzania mwenzako. Sawa sawa? Bwana Juma, we Bwana Juma, Juma anasema neno kukashifu maana yake ni kutukana. Sawa sawa eh? Ha? Huyu bwana hapa, Bwana Abdalla, anasema kukashifu maana yake ni kuelezea aibu za mtu. Huyu hapa Bwana Jumanne yeye anasema neno kukashifu maana yake ni kueleza hakika ya mtu. Umeona tofauti hizo eh? Neno kashfa eh? Nini maana ya neno kashfa? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi: ni marufuku kwa Mtanzania yoyote kumkashifu Mtanzania mwenzake. Jumanne na Abdalla na Mwanyiro wamekhtalifiana kuhusiana neno kashifa. Huyu anasema ni kutukana, huyu anasema ni kueleza aibu za mwenzake, aibu za mtu, huyu anasema ni kuzungumzia hakika ya mtu. Umeona? Sasa nani anatueleza maana ya kashifa? Nani atueleze? Mwanasheria mkuu, ndiyo kazi yake. Mwanasheria mkuu anajitokeza anasema neno kashfa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maana yake ni kadhaa. Tumeelewana hapo Wazaramu eh? Ha? Sasa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ilikuwa mwanasheria mkuu ni nani? Ha? Ni Mtume Muhammad. Maswahaba wakizozana, wakivutana, wakikhtalifiana kwenye jambo, wanarudi kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Na ndiyo maana maswahaba walipokuwa hawajui namna ya kumswalia Mtume, iliposhuka aya ya swalawatu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, swallu alaihi, swallu, mswalieni yeye. Ngambanga mkono, swallu alaihi. Hii inarudi wapi? Inarudi kwa nani? Kwa Mtume. Yani mswalieni yeye Mtume, wasallimu taslima, na mumsalimie. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa ukiisoma hii aya haraka haraka inatatiza. Swallu alaihi. Sasa tunamswalia vipi Mtume? Inatatiza vipi?
Kwa sababu Mtume amewahi kutusomesha akatuambia hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali. Yani alipomswalia Mtume amemtaja Mtume wa alihi, si ndio eh? Alipomtaja Ibrahimu akamtaja Ibrahimu wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali. Sasa tunamswaliaje? Maswahaba wakatatizika. Je, tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi, si ndivyo eh? Allahumma salli wa sallim alayhi, au tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi wa sallam, au tunasema Allahumma salli alayhi wa alihi wa sallam, au tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Yani tukiambiwa mswaleni Mtume, mnasemaje? Ngoja ngoja, msiwe na haraka vichwa. Mkiambiwa mswaleni Mtume, mswaleni Mtume, mnasemaje? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndio hivyo. Mkiambiwa mswaleni Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ndio hivyo. Mswaleni Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mswaleni Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sasa hatujui. Na ndio maana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wakenda mpaka kwa Mtume Muhammad wakamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, tumejua namna ya kukusalimia lakini hatujajua tunakuswalia swalia vipi. Kaifa nusalli alaik, tunakuswaliaje? Mwanasheria mkuu, si ndio eh? Mwanasheria mkuu Mtume Muhammad anatoa maelekezo namna ya kumswalia. Akasemaje? Akasema hivi, mkitaka kuniswalia semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wala tusallu alayya salata albatra, na wala msiniswalie swala ya kukatakata. Wakamuuliza Mtume, swala ya kukata nkusemaje? Mtume akawaambia ni kumswalia Mtume alafu hujataja ali. An taqulu Allahumma salli ala Muhammadin watamsiku au watasmutu. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli sallim alayh. Salatul batra laysa hakadha. Allahumma salli wa sallim alayh. La, Mtume anasomesha wala tusallu alayya salatal batra, msiniswalie swala kigutu. Kigutu ni kusemaje? Allahumma salli wa sallim alayhi. Lakini semeni hivi, Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwisho, siko katika mada hii, siko katika mada hii, niko kwenye pointi muhimu kwamba Ushia sio madhehebu, ni mwendelezo wa Uislamu ule ule wa nani? Wa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa ndiyo mwana sheria na ndiye anayejua katiba, na hivyo hivyo baada ya nani? Na hivyo hivyo baada ya Mtume anayejua katiba na msemaji wa katiba na kimbilio la wananchi wanapotatizika kwenye katiba ni nani? Ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wadhi al-kalam, eh? Na ndiyo maana kwa kuwa ushia sio rai, sio fikra, ndiyo maana kipindi cha Mtume mwenyewe wakapatikana watu walioitwa kina nani? Mashia. Sasa swali letu la mwisho, swali letu la tano afwan, linasema hivi: udhkur namadhijan minan nususi fi dhalika, ebu jaribu kututajia nusus, nasi, hadithi au aya ambazo zinaishiria ni kweli ushia ulianza kipindi cha Mtume na ulikuwepo kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutajie mifano ima ya aya za Qur'ani au hadithi zinazoishiria kwamba ushia umetamkwa na umewekewa misingi kipindi cha Mtume mwenyewe yuko hai. Sawa sawa, eh? Haya, sasa hapa katika kutaja nusus, naomba tuje kwenye jawabu sasa. Sasa nakutajia kwamba katika marhala ya kwanza kabisa, marhalatu taasili wa tajdhir, marhala ya kuasisiwa na kuanzishwa ushia, na kutajia sasa hadithi ya kwamba katika marhala hayo ni Mtume mwenyewe alitamka. Sasa leo ukisikia sijui usalafi, sijui ukisikia uwahabi, sijui ukisikia usuni, huwa hauja kuwepo wakati wa Mtume. Ukisikia ushafii, umaliki, uhambali, hizi ni rai zilizokuja baada ya nani? Baada ya Mtume. Na ndiyo maana kwa haraka haraka nisitoke kwenye mada yangu, ndiyo maana mfalme sababu ya Irani kuwa mashia. Irani ilikuwa ya Kisuni, ile Irani unayosikia Irani ya leo, Irani jasiri na jabari mwanamume Irani huyo mwanamume unamsikia mwanamume, sawa sawa, walikuwa ni masuni, lakini Irani leo yote ni mashia. Imekuwaje wakawa mashia wa Irani? Mwana wa chuoni mmoja, mfalme alimwacha mkewe talaka tatu kwa mpigo, yani kwenye kikao kimoja, nimekuacha mke wangu talaka tatu. Sasa Kisuni, ukimwacha mkeo talaka tatu kwa fatwa ya Umar ibn al-Khattab ambayo imerithiwa na Masuni, ukimwacha mkeo talaka tatu kwa mpigo ni haramu, mke huyo huwezi kumuoa tena mpaka olewe na mwanamume mwingine. Sasa mfalme mkewe anampenda, mkewe mzuri, amemwacha kweli talaka, lakini bado anampenda. Basi sasa anataka mkewe, anamtaka, anampenda, anafanyaje? Akaenda kwa maulama wa Kisuni, Mashafi, Maliki, wanamwambia la, hizo ni talaka tatu, huwezi kumrudia tena. Waziri akamwambia, lakini kuna watu wanaitwa mashia. Mashia wanasema mwanamke ukimwacha talaka tatu kikao kimoja, hiyo ni moja, sio tatu. Basi akasema nitafutie huyo. Akatafutiwa, akasema sawa. Mfalme akaitisha kikao, alafu akatandika busati safi kabisa nyekundu, akaweka makochi mazuri, wakakaa viongozi wa madhehebu nne, madhhab ya Abu Hanifa hapa, Malik hapa, Shafi hapa, Ahmad bin Hanbali hapa. Shekhe wa Kishia akachelewa kuja. Alipokuja kuna kapeti safi, mfalme yuko kule, viatu viko kule chini.
Yeye akachukua viatu vyake akaweka akatia kwa pani hapa, alafu akaanza kutembea kwenye ile carpet safi. Sasa mashia akasema, kama mfalme umeona mashia, hao mashia hawana akili hapo, umeona viatu wametia kwa pani. Mfalme akamuuliza, vipi wewe? Akamwambia, ndiyo mfalme, naogopa viatu nikiviacha kule vitaibiwa, kwa sababu kipindi cha Mtume Imamu Abu Hanifa aliiba viatu vya Mtume. Sasa mashekhe wa Abu Hanifa kwamba muongo huyo Shia, Imamu Abu Hanifa haja kuwepo wakati wa Mtume. Asema mfalme samahani, kumbe ni Imam Malik ndio aliiba viatu vya Mtume. Watu wa Malik kwambia la, pia ni muongo, Imam Malik haja kuwepo, alikuwa hajazaliwa. Akamwambia mfalme samahani, ni Imam Shafi ndio aliiba viatu vya Mtume. Wakamwambia hata Imam Shafi alikuwa bado hajazaliwa. Basi atakuwa ni Imam Ahmad bin Hanbal. Watu wa Hanbal wakamwambia la, huo ni muongo, Ahmad bin Hanbal ndio mdogo kuliko wote. Shia yule akamgeukia akamwambia, mfalme, umeona eh? Hawa wanakupa fatwa za watu ambao wamekuja baada ya nani? Baada ya Mtume. Mimi Shia namfuata Ali, Ali alikuwepo wakati wa Mtume? Hakuwepo. Hii ni fatwa ya Ali. Sasa mfalme wewe unachukua fatwa ya nani? Fatwa ya mtu aliyekuwepo wakati wa Mtume, alimuona Mtume, akamsikia Mtume, au unachukua fatwa ya mtu ambaye alikuja miaka mingi baada ya Mtume? Mfalme akasema mimi nachukua fatwa ya Mtume ambayo ni fatwa ya Ali. Asema jamani, nileteni mke wangu. Akamrejea mkewe. Kuanzia hapo mfalme akatoa amri, akasema nchi nzima, mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote, wabunge wote, sijui wakuu wa vijiji wote, wote waje wawe mashia hapa. Kwa hiyo viongozi wa nchi wote wakawa mashia. Ndiyo sababu Irani ikawa Irani ya haitaki swala watu hiyo. Allahumma salli. Kwa hiyo haya yote ni kutilia nguvu kwamba ushia haukuanza baada ya Mtume, ulikuwepo kipindi cha Mtume mwenyewe, na ushia ni mwendelezo halisia wa Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwanza hadithi ya kwanza naomba tusome hadithi aliyoitaja al-Imamu Suyuti kwenye kitabu chake kinachoitwa Ad-Durrul Manthur, juzuu ya 8 ukurasa wa 589. Anapokea hadithi kutoka kwa Ibn Asakir an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala kunna inda an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam فأقبل علي عليه السلام فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي نفسي بيده إن هذا وشيعته لهم الفائزون يوم القيامة. فنزل قوله تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ulaika hum khairul bariyah. Hadithi ya kwanza ya Jabir. Hadithi ya pili Jabir anasemaje, ambayo ni hadithi ameipokea Hamuwaini Ash-Shafi'i kutoka kitabu cha Faraidu Simtaini juzuu ya kwanza ukurasa wa 156, an Jabirin qal kunna inda an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi فأقبل علي عليه السلام فقال صلى الله عليه وآله قد أتاكم أخي ثم قال والذي نفسي بيده إن هذا وشيعته لهم الفائزون يوم القيامة. واضح الكلام eh? Hadithi ya kwanza ni hadithi anayoitaja al-Imamu Suyuti. Al-Imamu Suyuti ni katika maulama wakubwa wa Kisunna Na jina lake anaitwa Jalaluddin Abdurrahman ibnu Abi Bakar As-Suyuti. Bwana mkubwa huyu Msuni amezaliwa Cairo, Misri, kwenye mkoa wa Asyuti. Mkoa wa Asyuti, ndiyo maana akaitwa As-Suyuti nisbatan ila tilka almuhafadha, nisba kwamba anatokea pale As-Suyuti. Al-Imamu Suyuti aliandika hadithi ya kwamba ushia ulikuwepo wakati wa Mtume, na Mtume neno Shia amelitamka yeye mwenyewe, hata kama baadhi ya watu hawapendi kulitamka na wanajisikia vibaya wakisikia neno Shia, lakini lilikuwepo kipindi cha Mtume. Bwana huyu ameishi karne ya 8 Hijri, yani sawasawa na karne ya 14 miladi, alqarnu thamin alhijri, ndio ameishi Suyuti. Maulama wamemsifu Alimamu Suyuti ya kwamba wamemsifu kwa sifa zifuatazo. Wamemuita ni imamun hafidh, mufassirun, muarrikhun, adibun, faqihun shafi'iyu. Suyuti alikuwa ni mfuasi wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i, na wanasema alikuwa ni imam, alikuwa ni hafidh, amefikia ngazi ya hafidh katika upande wa hadithi. Alikuwa ni mufassirul Quran, ni muarrikh, ni mwanahistoria, ni adib, shairi. Katika majina yake al-Imamu Suyuti anaitwa Ibnul Kutub, mtoto wa vitabu. Ameandika vitabu visivyopungua 600, situmaati musannaf, vitabu visivyopungua mia ngapi? 600 vilivyoandikwa ni Al-Hafidh As-Suyuti. Mimi nitakutajia vitabu vitano tu vya kwake. Kitabu cha kwanza ni Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, Ihya'u al-Maiti bi Fadaili Ahli al-Baiti. Hichi ni kitabu alichojaza fadhila za Ahlul Bait alayhimus salam. Kitabu chingine ni Ad-Durrul Manthur fi Tafsiri bil Ma'thur, ndio hii ambayo tunanakili hadithi inayothibitisha ya kwamba ushia ulianza kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika vitabu vyake vingine ni Al-Urfu al-Wardi fi Akhbari al-Mahdi, na hii ni muhimu, ndio maana nimechukua hichi kitabu kwamba masala ya al-Imamu al-Mahdi hata wasiokuwa mashia pia wameandika vitabu, akiwemo al-Imamu Suyuti. Kitabu cha mwisho ni Tarikhul Khulafa cha tano. Kwa hiyo vitabu 600 alivyoviandika al-Imamu Suyuti. Amesifiwa ni imamun hafidhun mufassirun muarrikhun adibun faqihun shafiiyun. Kwa hiyo hadithi hii inanakiliwa na mtu mkubwa, si mtu wa kawaida. Sijui mnanielewa eh? Anasema kwenye kitabu chake kwamba amepokea Ibn Asakir kutoka kwa sahaba mkubwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahaba mzito huyu na mkubwa. Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema kwamba tulikuwa mbele za Mtume, tulikuwa mbele za tulikuwa mbele za Mtume. Hii ni ishara kwamba Jabir hakuwa peke yake. Jabir alikuwa amekaa na baadhi ya wafuasi wa Mtume, yeye na baadhi ya maswahaba wa Mtume Muhammad. Ali akaja, fa aqbala Aliyun, Ali akafika, Ali akaja. Kwa hiyo Jabir anaelezea kitendo, yani ameona kwa macho yake mawili, sio ameelezewa. Sijui mnaelewa hapa eh? Ha?
Anaelezea kitendo, nimemuona, tulikuwa, kwa hiyo ameona. Akaja mtume akaja Ali, akaja faaqbala Aliyun, Ali akaja, kwa maana kwamba walikuwa wamekaa yeye pamoja na maswahaba wa mtume. Mtume alipomuona Ali akasema hivi, faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wa ali, mtume akasema hivi, ha, walladhi nafsi biyadihi. Kwanza mtume aliapa. Kwanza mtume alifanyaje? Ha? Aliapa, walladhi nafsi biyadihi, ishara ya kwamba hili ni jambo muhimu, jambo mpaka mtume analiapia, sio jambo la kawaida. Na apa kwa Mungu, na apa kwa yule ambaye mimi niko chini ya mamlaka yake, na apa kwa yule ambaye nipo chini ya ulinzi wake. Inna hadha, hakika huyu Ali ambaye mnamuona, huyu Ali mnayemuona, huyu Ali aliyekuja, wa shi'atuhu, pamoja na shia wake, sawa sawa, eh? Lahumul faizuna yawma alqiyama, lahumul faizuna yawma alqiyama, humul faizuna yawma alqiyama. Ha? Aliyun wa shi'atuhu, Aliyun ha? Wa shi'atuhu humul faizuna yawma alqiyama. Inna hadha wa shi'atuhu lahumul faizuna yawma alqiyama, hakika huyu na wafuasi wake ndiyo wenye kufaulu siku ya Kiyama. Huyu Ali na wafuasi wake na wale watu wanaomfuata yeye ndiyo wenye kufaulu siku ya Kiyama. Mtume aliposema maneno hayo, yakashuka maneno ya Mungu, fanazala qauluhu ta'ala, yakashuka maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika wale walioamini, innal ladhina amanu wa amilu salihat, na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao we ndiyo viumbe bora. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiyazungumza mbele za maswahaba wake kwa ujio wa Ali, huyu wa shi'atuhu humul faizuna yauma alqiyama, huyu na wale wanaomfuata. Tunaelewa maana ya neno shia, eh? Ha? Yani shi'atu rajul atba'uhu answaruhu. Tunaposema huyu ni shia wa fulani, yani ni wafuasi wake, yani ni watu wake. Answaruhu, watu wanaomsaidia, ndio wenye kufaulu. Na ndiyo maana Mtume akatamka ya kwamba Aliyun ma'al haqqi wal haqqu ma'a Ali yaduru ma'ahu kaifa ma dar. Ali yuko pamoja na haki na haki iko pamoja na nani? Na Ali. Siku zote ambapo yupo Ali ndiyo ipo nini? Ndiyo ipo haki. Kwa nini? Kwa sababu Mtume akushasema inna hadha wa shi'atuhu lahumul faizuna yawm alqiyama. Kwa hiyo haiwezekani umfuate Mtu ambaye wewe utafaulu siku ya Kiyama, alafu mtu huyo awe vipi? Mtu huyo awe anakosea, si ndio hivyo? Ha? Mtu huyo awe anafanya maasi na madhambi. Kwa hiyo ndio maana unapomfuata Ali, wanaomfuata Ali wanamfuata mtu ambaye yuko na haki, wanamfuata mtu ambaye popote anapokwenda haki ndiyo inamzunguka na kumfuata. Na ndiyo maana wanaomfuata lahumul faizuna ha? Yaumul qiyama, ndiyo watakaofaulu siku ya Kiyama. Na ndiyo maana Mtume akasema tena, aliyun ma'al Quran wal Quranu ma Ali. Ali yuko pamoja na Quran na Quran iko pamoja na nani? Na Ali. Kwa hivyo ukimfuata Ali unaifuata Quran, ukimfuata Ali unaifuata haki. Na ndiyo maana Mtume akasema lahumul faizuna yaumal qiyama, hakika wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.